Baba yake mzazi Mheshimiwa Mzee William Matwani alikuwa mpishi msaidizi huko Mission Ndanda. Wamisionari wakambatiza, wakamfundisha kusoma, kuandika na kuheshimu na kumfanya katekista. Alipelekwa Lupaso ambapo alieneza dini na kufundisha Bush School ya wamisionari. Alimwoa Bibi Stefania Nambanga ambaye hakujua kusoma wala kuandika. Walijaliwa watoto wanne, Benjamin akiwa wa mwisho. Kama ilivyo kwa kabila la Makua, Benjamin alipewa jina la ujombani Mkapa. Mama hakuwa na muda wa kujifunza kusoma na kuandika, kwani yeye ndiye alikuwa msingi wa familia, akihakikisha analima, kulisha familia na kuwalea watoto. Alikuwa mkali lakini msikivu na mpenda haki. Wazazi hawa ndio vinara wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii. Waliishi pamoja kwa uadilifu na heshima kubwa na mapenzi ya pamoja kwa watoto wao. Ingawa wazazi hawakwenda shule, walipenda sana watoto wao wote waende shule. Hii ni pamoja na kwamba Baba Matwani alikuwa na kipato kidogo lakini cha uhakika kila mwezi, kiliifanya familia ionekane iko tofauti. Hii ilipelekea wivu na hatimaye chuki kutoka kwa jamii. Wivu huu na chuki ulisababisha tukio moja baya sana ambalo Mheshimiwa Mkapa analikumbuka kwa uchungu. Mwaka 1947 kulitokea ukame mkali. Basi watu wakamleta mganga wa kienyeji, akaamua kuwa mama mzazi, mama yake na bibi yake ndio walikuwa wameroga na kuzuia mvua. Walipigwa na kuteswa sana hadi padri mzungu alipofanikisha kuwanasua. Bibi wa mama aliaga dunia muda mfupi baada ya tukio hilo. Kijana Benjamin na mwenzie mmoja ndio waliopata bahati ya kuendelea na masomo ya sekondari kutoka darasa la watoto 25 hadi 30. Kuchaguliwa ilikuwa bahati nasibu. Shule ya sekondari ya Ndanda ilikuwa kilomita 60 kutoka Lupaso. Yeye na wenzie walitembea kwa miguu bila viatu kwa siku mbili, wakiwa wamebeba kichwani vitu vyao ambavyo vilikuwa vimefungwa katika mkeka. Baadaye alipata sanduku la chuma. Walimu wa Ndanda walikuwa wamisionari na walikazia sana sala na kazi, ora et labora. Wanafunzi walipika chakula chao wenyewe. Kwa kuwa kijana Benjamin alikuwa mdogo sana, alipewa kazi ya kuosha vyombo. Kawaida alivibeba vyombo kichwani mpaka mahali pa kuvioshea na kuvirudisha. Anasema kubeba vyombo hivyo ndiyo sababu ana upara hadi leo. Mwaka 1952, akiwa na umri wa miaka 15, aliamua kwenda seminari darasa la 8. Baada ya muda mfupi aliamua kuwa upadri haukuwa wito wake, akarudi Ndanda kuendelea na shule. Mwaka 1957 alichaguliwa kwenda St. Francis College Pugu, ikiwa ni shule ya Wakatoliki Tanganyika. Akiwa Pugu, kijana Benjamin alianza kupata mwamko wa kisiasa. Aliunga mkono harakati za kupata uhuru kwa kuandika barua kwa mhariri wa gazeti la Tanganyika Standard ambalo sasa ni Daily News, akiunga mkono hoja ya uhuru. Barua ilichapishwa, ila kijana Benjamin alitumia jina bandia. Mheshimiwa Mkapa alishinda mitihani yake ya kujiunga chuo kikuu Makerere kwa kupata daraja la kwanza akiwa kati ya wanafunzi watatu bora katika darasa la wanafunzi 51. Makerere alikumbana na mambo mengi mapya. Akiwa darasani na wanafunzi wa rangi tofauti kwa mara ya kwanza, alikwenda kucheza dansi ya kisasa. Alipangiwa chumba cha kulala na kadhalika. Mwamko wake wa kisiasa uliendelea. Alijiunga na bodi ya wahariri ya gazeti la Transition. Alikuwa mwanachama hai wa kikundi cha wanafunzi cha TANU, akiwa katibu na hatimaye mwenyekiti wake. Alishiriki kwenye siasa za wanafunzi hapo chuoni. Aligombea uraisi na ingawa hakushinda, wanafunzi wa kike walimpigia kura nyingi, si kwa sababu alikuwa na rafiki wa kike, ila kwa jinsi alivyoweza kujieleza kuliko mpinzani wake. Alikuwa more articulate. Aliteuliwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi na hatimaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wawakilishi la wanafunzi hapo Makerere. Alihitimu masomo yake Aprili 1962.
miezi 4 baada ya Tanganyika kupata uhuru. Alipata shahada ya lugha na fasihi ya Kiingereza na phonetic. Alikuwa tayari kuifukuzia nia na ndoto yake. Simulizi ya maisha ya utu uzima iko katika sehemu mbili. Kwanza ni alipoanza kazi mpaka alipogombea uraisi. Pili ni maisha ya uraisi. Sehemu hii ya simulizi imejaa sifa, heshima na upendo mwingi kwa Mwalimu. Anastaajabu kwa jinsi Mwalimu alivyoiunganisha nchi katika kupigania vita vya ukombozi wa bara la Afrika. Kama wazazi wake Mzee Matwani na Bibi Nambanga walikuwa mashujaa wa sehemu ya kwanza ya maisha yake, hakika Mwalimu ndiye shujaa katika sehemu hii ya pili. Anamueleza Mwalimu kama labda alitumwa na Mungu kwa makusudi, almost divine intervention. Akiwa mtu mzima na mhitimu wa chuo kikuu Makerere, Mheshimiwa Mkapa alipenda kuajiriwa kwenye Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Kwanza ilishindikana, lakini baadaye akaambiwa itawezekana kama ataajiriwa kwanza kama bwana shauri mkufunzi wa wilaya wakati akisubiri. Kwa hiyo aliajiriwa hivyo huko Dodoma Aprili mwaka 1962. Baada ya miezi 4, Agosti 1962, aliitwa Dar es Salaam aende kujifunza udiplomasia Columbia, Marekani. Baada ya mwaka mmoja alirudi nchini akaajiriwa wizarani. Kazi yake kubwa ilikuwa kuchukua muhtasari wa mazungumzo ya waziri wake au mheshimiwa rais alipopata wageni. Anamsifia kwa ujasiri pale alipovunja uhusiano na Uingereza. Wakati huu Mheshimiwa Mkapa alitumia muda wake binafsi ama kusoma habari Radio Tanzania Dar es Salaam ama kumchumbia Bi Anna. Siku moja aliambiwa anaitwa Msasani kwa Mwalimu. Walipaita Msasani nyumbani kwa Mwalimu, The Clinic. Mwalimu akamwambia anamteua kuwa mhariri mtendaji wa gazeti la The Nationalist. Ilibidi aende Uingereza kujifunza mambo ya magazeti kwenye magazeti ya The Mirror. Alirudi na kuanza kazi chini ya Mwalimu kama mhariri mkuu. Mheshimiwa Mkapa alikuwepo Arusha wakati wa Azimio. Mwenzie Nsa Kaisi ndiye aliyebuni neno Arusha Declaration, walilitumia kwenye The Nationalist. Mwalimu akalipenda. Basi hayo maamuzi yakaitwa hivyo. Mheshimiwa Mkapa aliruhusiwa kuhudhuria mikutano ya kamati kuu ya TANU ambayo wakati ule ilitawaliwa na malumbano ya hoja na uchambuzi yakinifu ambao umepotea. Alihusika katika kutayarisha sera mbalimbali za chama kutokana na umahiri wake wa kumudu lugha. Mwalimu na msaidizi wake Joan Wicken ndio waliomfundisha ujamaa, na alivutiwa na msimamo wa usawa na umuhimu wa kujitegemea. Aliunga mkono wazo la jeshi la kujenga taifa na akamwomba Mwalimu, akamkubalia ajiunge kwa hiari. Alijiunga na kuhitimu. Siku ya kuhitimu, Mwalimu alikuwa ndiye mgeni rasmi. Mheshimiwa Mkapa alichaguliwa na wenzie kusoma risala na Mwalimu alicheka sana alipomtambua kuwa ni yeye, kwani alikuwa amepoteza ratili nyingi za uzito. Alikuwa slim fit. Mheshimiwa Mkapa aliitwa huko The Clinic Msasani mara kadhaa. Aprili mwaka 1972 Mwalimu alimteua kuwa mhariri mtendaji wa Daily News. Muda mfupi baadaye Mwalimu alimteua kuwa press secretary wa rais. Anasema huu ndio ulikuwa mwanzo wa maisha yake kama mwanasiasa. Mwaka huo huo Mwalimu alimwagiza aanzishe shirika la habari Tanzania Shihata na kuwa mtendaji mkuu wake. Mwaka 1976 akamteua balozi huko Nigeria. Mwaka mmoja baadaye akaitwa tena The Clinic na kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Hapa alikuwa kama msaidizi wa rais, kwani Mwalimu ndiye aliyeendesha mambo ya nchi za nje. Alifanywa pia mbunge wa kuteuliwa. Aliteuliwa kuwa balozi wa Canada mwaka 1982, balozi wa Marekani mwaka 1983 hadi 1984. Akateuliwa waziri wa habari na utamaduni mwaka 1980 hadi 1982, waziri wa mambo ya nchi za nje tena mwaka 1984. Anabaini kuwa kwa kweli Mwalimu aliipa familia mtihani mkubwa na hii hamahama, lakini familia chini ya Mama Anna walikubali na kupokea yote kwa mikono miwili. Hakika Mwalimu ndiye shujaa mkuu wa simulizi hii. Mheshimiwa Mkapa anamuelezea Mwalimu kuwa alikuwa jasiri na kiongozi lazima awe jasiri. Alikuwa msikivu, kamwe hakumkatiza mtu hata kama alikuwa anaeleza pumba tu. Alikuwa mtu wa msimamo, hakuyumbayumba. Alikuwa mpatanishi na mjenga madaraja kuwaunganisha mahasimu. Alikuwa communicator wa ajabu.
Alikuwa fundi wa kutafuta sehemu za makubaliano kati ya wanaotafutiana. Alikuwa mtaalamu wa kutumia mawazo ya wengine kurutubisha na kuboresha ya kwake. Aliupa umuhimu wa kipekee Umoja wa Mataifa. Hakupenda ukandamizaji, ndio sababu hakupenda kuikalia Uganda baada ya vita vya mwaka 1980. Mheshimiwa Mkapa anasema, Mwalimu alikuwa mwalimu wangu kwa kila kitu. Alikuwa mwanademokrasia, mtu aliyempenda kama mrithi wake. Mwaka 1985 alipokataliwa na wenzie katika kamati kuu, Mwalimu alikubali. Alikuwa kiongozi mwenye maono, visionary. Aliangalia maslahi na mustakabali wa taifa ndani na nje ya mipaka yake. Wazazi wa Mheshimiwa Mkapa walifariki akiwa waziri, wakiwa na furaha na faraja kwa mafanikio yake, ingawa hakuwa padri, daktari au mwalimu kama baba yake Mzee Matwani alivyotaka. Baada ya kutafakari na kushauriana na rafiki zake, Mheshimiwa Mkapa kwanza alimwambia Mama Anna juu ya kugombea urais. Mama Anna alisita kidogo ila akakubali. Pili, alimweleza Mwalimu kwa barua kwani alikuwa Butiama, kisha akakutana naye ana kwa ana. Alimpa Mwalimu sababu kuu nne za uamuzi wake wa kutaka kugombea. Kwanza, alitaka kurekebisha na kurejesha uhusiano chanya kati ya chama na serikali yake na vyama vya ushirika ambao ulikuwa umefifia. Pili, alitaka kuimarisha uhusiano na vyama vya wafanyakazi ambao walikuwa wanatishia kugoma kwa mara ya kwanza. Tatu, ilikuwa kurekebisha mahusiano mabaya na wahisani kuhusiana na kushamiri kwa rushwa. Nne, alitaka kurudisha uhusiano na mashirika ya fedha ya kimataifa ambao walikuwa wamekataa kuanzisha miradi mipya. Mwisho, aliwapima hao waliokuwa wamechukua fomu, akaona atajilaumu hapo baadaye kama naye hatogombea. Mwalimu alimshukuru akamwambia hakuwaza kuwa naye angegombea. Alikuwa anamfikiria mtu mwingine ambaye alikuwa na sita sita. Akamwambia hatomzuia kama amefanya uamuzi huo. Mwalimu aliwaomba watu kadhaa kumuunga mkono. Mwalimu alipenda hasa uwezo wake wa kufanya maamuzi. Mwalimu alishiriki katika kampeni ambapo Mheshimiwa Mkapa alisisitiza ilani sio mambo binafsi. Mdahalo wa wagombea wote ambao ulirushwa mubashara ndio ulimfundisha njia ya ushindi. Ulikuwa game changer, anasema. Novemba 23 mwaka 1995 aliapishwa kuwa rais. Katika kuunda baraza la mawaziri, Mwalimu alikataa kujihusisha, hakuwa mwingiliaji, interventionist. Mheshimiwa hakuwa mgombea wa mtu, kwa hivyo hakuna aliyetegemea fadhila. Hali ya nchi ya uchumi ilikuwa mbaya sana, lakini anasema sikuogopa, kiongozi lazima awe jasiri. Alikumbana na uzembe, kutowajibika na rushwa. Kazi kubwa kwanza ilikuwa ni kuwashawishi wahisani kuwa mambo yatabadilika. Nchi ilikuwa na madeni makubwa sana. Deni letu lilikuwa dola bilioni 7. Tulisamehewa bilioni 3. Hii ilikuwa hatua kubwa sana na ilimfurahisha Mwalimu ambaye alishaanza kuumwa. Mheshimiwa aliamini tulihitaji kujiangalia upya na kujifikiria kimkakati upya namna tulivyokuwa tunaendesha nchi. Mheshimiwa anasema kuwa walioiona staili yake ya kusema na kuelekeza kuwa ilijaa kiburi na majivuno, ilikuwa lazima kuonesha kuwa hatotetereka. Matokeo yake ni kwamba mapato yaliongezeka karibu mara tatu kutoka dola 612,587 mwaka 1995 hadi dola 1,796,862 miaka 10 baadaye. Fedha za kigeni ziliongezeka kutoka uwezo wa kununua bidhaa za mwezi moja na nusu kufikia uwezo wa kununua bidhaa za miezi mitano na theluthi moja. Riba za benki zilishuka kutoka asilimia 36 kufikia asilimia 15 mwaka 2005. Ilianzishwa TRA kuimarisha ukusanyaji wa mapato Julai 1996. Ukaanzishwa mfumo wa VAT Julai 1998. Public Service and Act pamoja na Public Procurement Regulatory Authority vilianzishwa mwaka 2001. Commission for Human Rights and Good Governance ilianzishwa Julai 2001. Prevention of Corruption Bureau nayo ilianzishwa. Mheshimiwa akaitwa Mr. Clean. Regulatory agencies nyingine zilianzishwa nyingi, ikiwa pamoja na BRELA, EWURA, TCCIA, Sumatra, viwanja vya ndege, maji safi na taka, TANROADS na National Business Council kuimarisha mahusiano na wafanyabiashara. Kati ya mageuzi tuliyofanya yaliyokuwa na utata sana ni kubinafsisha mashirika ya umma, mageuzi, maboresho ya utumishi na uuzaji wa nyumba za serikali. Kwa kweli mashirika ya umma yalikuwa yanaendeshwa kwa hasara. Kuna wanaodai kuwa Mwalimu hakupenda ubinafsishwaji na alisema hivyo hasa wakati wa mtangulizi wake. Mheshimiwa Mkapa anabaini kuwa lakini Mwalimu hakunisema ama sijui kwa nini. Ukweli ni kwamba Mwalimu alikuwa pragmatist na aliona hali halisi. Kwa bahati mbaya sikufuatilia utendaji wa mashirika. Mheshimiwa Mkapa anaendelea, mashirika tuliyoyabinafsisha kama ambavyo nilivyofanya kwa regulatory agencies. Pia kweli kuwa tulibinafsisha kwa watu wa nje kuliko wazawa. Pamoja na ugumu na utata wa baadhi ya mageuzi, kura zake katika uchaguzi wa mwaka 2000 ziliongezeka kwa 100%. Hii kwake ilikuwa kuambiwa songa mbele, endelea, na niliendelea, anasema. Mheshimiwa Mkapa anasimulia kuwa maono yake ni maisha ya hali ya juu, amani, utulivu na umoja, utawala bora, jamii iliyoelimika na uchumi shindani wenye uwezo wa kukua kiendelevu na mgawanyiko shirikishi wa kipato. Ili kuyapata hayo ikaanzishwa Vision 2025, Mkukuta, Mkurabita, Mini Tiger Plan 2020, TASAF. Wengi katika baraza la mawaziri kwenye chama na serikali hawakuviunga mkono, lakini sasa naiona TASAF kama high point ya urais wangu, anasema Mheshimiwa Mkapa. Bima ya Taifa, mageuzi katika elimu, DEDP na SEDP, mradi wa maji Ziwa Victoria. Kuhusu mahusiano ya ndani na nje, Mheshimiwa Mkapa anabaini kuwa uhusiano kati ya bara na Zanzibar ulikuwa mgumu na tete, lakini alifanikiwa kutatua matatizo. Anasema alikuwa na wasiwasi pale rais wa Zanzibar Salmin Amour alipotaka kubadilisha sheria na kutawala kipindi cha tatu, lakini baadaye yeye na wafuasi wake wakaamua yaishe. Zanzibar ilianza kupeperusha bendera yake. Vifo vya watu 22 huko Pemba Januari 2001 vilimshtua na kumhuzunisha sana. Anasema hili litaendelea kuwa doa katika urais wangu ingawa sikuwepo lilipotokea. Anabaini kuwa wakati wa utawala wake wanadiplomasia walionyesha upendeleo kwa vyama vya upinzani na kukutana nao mara kwa mara. Pia wapo walioamini walistahili upendeleo kuliko wengine. Kwa upande wa vyombo vya habari, ilibidi azoee kukosolewa, kwani waliamini alikuwa dikteta ingawa alikuwa anashikilia msimamo. Anabaini kuwa alihitaji kuuza sera zake, kwa hiyo akaanzisha utaratibu wa kulihutubia taifa kila mwezi, lakini mhimili mkuu wa kupokea na kutoa mawazo na habari ilikuwa chama chake CCM na vikao vyake mbalimbali. Mheshimiwa Mkapa anakiri kuwa kabla hajawa rais hakujua kuwa kazi mojawapo ya rais ni kutoa pole. Mojawapo ya mapungufu yangu ni kwamba si mwepesi wa kuonesha hisia zangu. Mrithi wangu Rais Kikwete ni mzuri sana katika hili, anasema Mheshimiwa Mkapa. Mwaka 1996 mafuriko yalisababisha maafa makubwa katika nchi. Kuzama kwa MV Bukoba kulishtua na kuhuisha sana majanga mengine mengi. Niliwahurumia wafungwa wote waliostahili kunyongwa mpaka kufa. Anasema ingawa hakatai kukosolewa kisiasa au kisera, kukosolewa binafsi kulimuumiza sana. Kwa mfano, madai kwamba alimpendelea baba mkwe wake na mwanaye katika kubinafsisha mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira yalimuumiza sana. Pia madai kuwa aliwapendelea Net Group Solutions Limited wakati wa kubinafsisha TANESCO kwa sababu ya shemeji yake kulimuumiza sana. Pia jambo moja lililojitokeza baada ya mheshimiwa kumaliza muda wake ni la External Payment Account EPA. Mheshimiwa anaeleza kuwa anavyoelewa urais wake haukuwa wa kwanza kuruhusu ununuzi wa madeni kama huo. Anasema kwanza alisita, ila gavana wa Benki Kuu Daudi Ballali alimuelewesha na akasema watakaonunua hayo madeni walikuwa tayari kuchangia mfuko wa kampeni za uchaguzi wa CCM. Wahuni walitumia uaminifu wake kwa chama kumshawishi akubali. Ninajisikia kuwa nilitumika na kusalitiwa, na ukweli ni kwamba mimi binafsi sikufaidika na sikupata chochote, anasema Mheshimiwa Mkapa. Kuna kukosolewa kuhusu matumizi ya anwani ya Ikulu wakati mimi na mke wangu tulipochukua mkopo NBC kununua nyumba. Ukweli ni kwamba wakati ule tulikuwa tunaishi Ikulu.
Tulichukua mkopo kwa masharti ya kawaida ya biashara. Kabla sijaondoka Ikulu, nilimaliza malipo ya mkopo huo na mshahara wangu wa mwisho na mafao yangu, tukapewa hati ya nyumba hiyo, anasema Mheshimiwa Mkapa. Kulikuwa pia na swala la rada ambayo ilikuwa lazima kuinunua kuimarisha ulinzi, lakini manunuzi yaligubikwa na udanganyifu na hatimaye hela zilizolipwa za ziada zilirudishwa kwa serikali. Anafikiri ni muhimu kutazama upya swala la umiliki wa uchumi ili watu wengi zaidi wahusike. Kuendelea kushamiri kwa umiliki hasa wa viwanda na mashamba makubwa na makampuni ya Kiasia au Kihindi inaweza ikaleta wivu na kuleta shida kubwa. Ana wasiwasi na siku za mbeleni, kwani umaskini huenda bega kwa bega na uvunjifu wa amani. Lazima tujiulize kama tunajikita katika utulivu na amani. Anamalizia kwa kutoa ushauri kwa viongozi wa wakati ujao. 1. Onesha nia na bidii kwa majukumu pewayo. 2. Uwe tayari kuwashirikisha wengine katika mawazo, mafanikio, matatizo na upimaji utekelezaji. Consult more. 3. Usifanye kazi kwa kukurupuka na kutotabirika. 4. Fuata na tii sheria na taratibu. 5. Uwe tayari kusikiliza. 6. Mlezi au mentor, kama mimi nilivyokuwa na mwalimu. Katika sehemu hii anabainisha umuhimu wa mke wake Mama Anna Mkapa. Mapema kabisa katika ukurasa wa 83, Mheshimiwa anampa saluti Mama Anna kwamba yeye ndiye gundi iliyoshikilia familia. Anakiri kuwa yeye mheshimiwa sio mtu rahisi kuishi naye na anamshukuru kwa kuwa ni mtu wa subira na uwezo mkubwa. Amevumilia mengi wakati wa safari za mara kwa mara, kutokuwepo nyumbani mara nyingi, na ndiye alibeba mzigo wa kuwalea watoto wao wawili. Sehemu ya tatu na ya mwisho ya simulizi hii ni maisha ya mheshimiwa baada ya kustaafu urais. Kwanza, mheshimiwa ametumika sana kimataifa katika nyadhifa na taasisi mbalimbali, ingawa hapendi kusafiri. Taasisi hizo ni pamoja na Club de Madrid, the African Wildlife Foundation, Investment Climate Facility for Africa, UN Initiative Delivering as One, UNCTAD, Panel of Environment Persons, UN Commission on the Legal Empowerment of the Poor, mwenyekiti wa Seventh Center tangu 2006, Trustee the Aga Khan University na the Mkapa Foundation. Kote huku amejichanganya na watu wenye akili nyingi. Pili, amehusika sana katika upatanisho wa migogoro huko South Sudan, Kongo Mashariki na Kenya. Mheshimiwa Mkapa anamalizia simulizi hii kwa kugusia mambo kadhaa. Kwanza, anaona rais mstaafu anathaminiwa zaidi uongozi na uwezo wake kimataifa zaidi kuliko nyumbani, jambo ambalo hata Mwalimu aliliona. Mara nyingi huitwa kwenye hafla ambapo anakuwa kama ua au pambo ukutani, lakini natakiwa kwenye kazi muhimu na nyeti za kitaifa. Pili, anaongelea umuhimu wa kuanzishwa kwa baraza dogo kama sehemu ya bunge kupitia miswada iliyopitishwa na bunge kabla ya utekelezaji. Tatu, anazungumzia kukosekana kwa itikadi na fikra pevu za kina juu ya mustakabali wa taifa letu. Inabainishwa kuwa tunahitaji ukombozi wa pili, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni. Tunahitaji kama taifa na mtu mmoja mmoja kuona aibu kuwa ombaomba. Tunahitaji kujitegemea na kuthamini uendelevu, sustainability wa maendeleo. Nne, anagusia mwendo wa goigoi katika kuimarisha jumuiya ya Afrika Mashariki. Sioni juhudi kubwa, naona siasa tu, watu wamepoteza picha kubwa, big picture. Tano, anagusia uongozi. Anabainisha kuwa uongozi bora ni kipaji au karama na sayansi pia. Unazaliwa na karama hizo, lakini unajifunza pia. Nia, yani commitment, ni muhimu. Kiongozi bora ni lazima awe mfano wa kuigwa katika utendaji kazi wake, uaminifu na uadilifu. Anatilia mkazo swala la ongezeko la vijana na kwamba hakuna sera ya namna ya kushughulikia ongezeko kubwa la watu. Anagusia pia swala la siasa halaiki, yani populism, na athari zake. Kuhusu siasa na demokrasia, anabainisha kuwa CCM bado kinajiona kama bado kipo kwenye siasa za chama kimoja. Kunahitajika more political interaction na engagement. Mheshimiwa anaendelea kuwa uwepo wa vyama vingi vya siasa unadhoofisha demokrasia. Watu wanaingia katika siasa kusaka manufaa ya kiuchumi, sio kwa nia tukufu ya kuwatumikia watu na taifa. Wafanyabiashara wanasaka na kulinda maslahi. Wasomi hutafuta kusafiri na posho.
Wabunge wachache wanajali maslahi ya jimbo, wengi wanapenda safari za nje. Hakuna interaction ya wabunge kuhusu sera na utekelezaji wake. Mwisho, mheshimiwa anajiuliza kama tutaweza kudumisha amani na umoja wetu kama taifa. Anagusia kuibuka hapa na pale viashiria vya ukabila, udini na ukanda. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkapa anamalizia kwa kusema, nitamwachia Mungu wangu na ninyi kuamua ni tofauti gani nimeifanya humu duniani.